Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Shirika la Viwango lina kazi nyingi. Nitataja baadhi tu ya kazi ya shirika la viwango. Ikiwa ya kwanza ni uandaaji wa viwango. Kazi ya pili ni kufanya mafunzo kwa wajasiriamali na watumiaji wa viwango, na kazi ya tatu ni kufanya vipimo na ya vifaa pamoja na bidhaa. Na hapa ndipo maabara yetu ya metrology au ugezi ilipo. Shirika la Viwango kama unavyosikia kwamba linaitwa Shirika la Viwango, linajishughulisha na aina mbili ya viwango. Aina ya kwanza ya viwango ni viwango ambavyo vinaandikwa kwenye makaratasi, yani document, na aina ya pili ni aina ya viwango ambayo iko katika vifaa, na maabara yetu ndiyo inakuwa ni mtunzaji wa viwango ambavyo ni vifaa. Maabara ya metrology ilianza mwaka 1982 ikiwa na majukumu makuu matatu. Majukumu ya maabara ya ugezi ni kutunza vipimo vya kitaifa, yani National Measurement Standards. Kuna kutoa unasabishaji wa vipimo, na eneo la tatu ni kufanya ugezi wa vifaa mbalimbali. Nini maana ya ugezi? Ugezi ni ulinganishaji wa vipimo kati ya kipimo ambacho ni kiwango pamoja na kifaa cha mteja. Hiyo ndo maana ya ugezi. Kwa nini tunafanya ugezi? Tunafanya ugezi ili kuangalia usahihi wa kipimo chetu uko namna gani, yani accuracy ya kifaa chetu. Hilo ndo la kwanza. La pili ni kuangalia kama upimaji ambao umefanyika uko sahihi ukilinganisha na vifaa vingine au kipimo kingine ambacho kimefanya eneo jingine. Na eneo la mwisho ni kuangalia kama kipimo ambacho umekitoa kinaaminika na watu wengine. Hizo ndio kwa nini tunafanya ugezi. Metrology kama metrology imegawanyika katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni vipimo vya kisayansi, ya pili ni upimaji vya kisheria, yani legal metrology, na nyingine ni ya kisayansi, yani scientific metrology. Shirika la Viwango ndilo lililo na jukumu katika aina mbili ya hayo makundi ya metrolojia, yani scientific pamoja na industrial. Alafu vipimo vya kisheria na biashara viko chini ya Wakala wa Vipimo Tanzania. Maabara ya metrology ilipata ithibati mwaka 2016 na ilikuwa ni ya kwanza katika nchi ya Tanzania, na pia ilikuwa ni ya nne katika nchi za Afrika, ikitanguliwa na Afrika Kusini, Kenya pamoja na Misri. Tulipata accreditation, yani ithibati, kutoka kwenye shirika la utoaji wa ithibati la SANAS Afrika Kusini mwaka 2016 katika maeneo ya masi, yani tungamo, ujazo, yani small volume, masafa, yani time, pamoja na hali joto, yani temperature. Baadaye mwaka 2010 tuliongeza Wigo wa maeneo ya ithibati kwenye urefu, ambapo napo tulifanyiwa accreditation, yani ithibati na shirika la utoaji ithibati la Kusini mwa Afrika, yani SADCAS. Wateja wetu wakuu katika huduma zetu ni katika viwanda, usafiri wa anga, yani aviation industry, kuna viwanda vinavyochakata gesi, ujenzi, maeneo ya utalii kama kwenye mahoteli tunafanya vipimo, maabara za vipimo yani testing labs, pamoja na maabara za kitafiti. Kote huko tunatoa vipimo vya kitaifa, yani kutoa unasabishaji. Huduma zetu ambazo tunazozitoa katika maabara zetu ziko katika maeneo makuu tisa. Eneo la kwanza ni tungamo, yani mass. La pili ni ujazo mdogo, yani small volume. La tatu ni urefu, yani dimensional. La nne ni kani na torque, yani force and torque. Jingine ni muda na masafa, yani time and frequency. Na jingine ni electrical metrology, na jingine la mwisho ni upimaji katika kemikali, yani chemical metrology, ambalo ndio eneo letu ambalo ni jipya kwa sasa hivi. Tunazidi kujenga uwezo kuhakikisha kwamba tunatoa unasabishaji katika kemikali, hasa kwenye mahospitali na kwenye maabara mbalimbali ambazo zipo katika nchi yetu na hata nje ya nchi.
Jina naitwa Ramadhani Mfaume, mimi ni mtaalamu wa vipimo katika upande wa vipimo vya urefu, I mean dimensional metrologist. Katika maabara yetu hii ya urefu tunapima vifaa mbalimbali vinavyotumika katika kupimia vifaa vya urefu. Mfano tunapima hapa gauge blocks, micrometers, vernier caliper, tape measures na ruler. Maabara yetu hii ya dimension iko accredited, imepata cheti cha umahiri katika parameter kama tano hivi. Tuko accredited katika kupima gauge block, kwenye kupima micrometers, kwenye kupima vernier caliper, kwenye kupima tape pamoja na ruler. Cheti cha umahiri tumekipata kuanzia mwaka 2010 kutoka katika shirika la maendeleo la Kusini mwa Afrika, SADCAS. Maabara yetu hii tunapima sana vifaa vingi vinavyotoka katika viwanda vinavyotumika katika uzalishaji wa vitu mbalimbali, mfano kama vile dial gauges, vernier calipers zinatumika kwenye viwanda kwa ajili ya kucheki ubora wa zile product zinazokuwa zinazalishwa.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Tukamanya mosiku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu watupokile tukaja ne mindu nagemo linga kulonda tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior.
Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli.